Lakini kwa sasa gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka amesimamisha uajiri wa wafanyikazi wa baraza la miji uliokuwa umefanyika baada ya kamati ya usimamizi wa umma katika bunge ya kaunti ya Bungoma kutoa ripoti kuwa shughuli ya kuajiri maafisa hao haikufanyika kwa usawa. Huyo hapo mwanahabari wetu Nebat Wafula kutoka kaunti ya Bungoma na maelezo ya kina.
Gavana Lusaka ametoa agizo la kusimamishwa kwa ajira hiyo baada ya malumbano kuibuka katika kikao cha kamati ya usimamizi wa umma katika bunge la kaunti ya Bungoma, pale ambapo kamati hiyo ilikuwa ikiwahoji maafisa kutoka serikali ya kaunti kuhusiana na mbinu iliyotumika kuwafikia idadi ya wale walistahili kupewa kazi zile.
Swala ambalo la usajili wa enforcement officers lisimamishwe kwa muda kwa sababu kuna dosari, kuna malalamishi kwamba hatukuwa na usawa wa ugawaji wa wale ambao wamesajiliwa. Ukiangalia kuna maeneo ambao wamepewa idadi ya watu wengi na kuna maeneo ambayo hawajapewa watu sahihi. Kwa hivyo
Akiongea wakati wa kuwakabidhi msaada wa vifaa vya matumizi wanafunzi wa shule ya upili ya St Peters eneo la Sang'alo baada ya mabweni yao kuteketea mwezi uliopita, Gavana Lusaka ametoa amri ya kusawazisha idadi ya watakaoajiriwa katika kila eneo bunge katika kaunti nzima.
ili Public Service Board na wale wote ambao wanahusika tuketi chini tuone kwamba kuna usawa katika uajiri wa watu katika kaunti hii ya Bungoma, kwa sababu kama mkikumbuka tumekuwa tukifanya mambo ya mbolea, mambo ya basari, tumekuwa tukipeana kwa usawa katika kila wards. Kwa hivyo tunataka mambo ya usajili pia, ya uhajiri pia ifuate mwelekeo huu, hata kama itakuwa ni tofauti kidogo, isikuwe ni tofauti kubwa, na pia pengine tuangalie idadi ya watu, population iko wapi nyingi, ndio pia tuweze kusaidia kuajiri wale vijana ambao wanatakana kuajiriwa. Kwa hivyo ndio nimesema wache lisimamishwe kwa muda.
Kamati ya bunge hilo iliandaa kikao na baadhi ya maafisa wa serikali ya kaunti huku ikitilia shaka mbinu iliyotumika kuwaajiri wafanyikazi wa baraza la miji na kuwa sehemu zingine zilipewa nafasi finyu ya wale walioajiriwa huku zingine zikipewa idadi kubwa.
Wewe kuumiza watu yangu ya gharama.
Si Mount Elgon peke yake.